Huenda kifo cha Costa Titch kikawa kimemgusa sana CEO wa lebo WCB Wasafi Diamond Platinumz. Kwa kuwa amekuwa tangu kifo chake kitokea, Diamond amekuwa akimposti sana Costa Titch kupitia Insta story yake, na amekuwa na mfululizo wa picha nyingi sana akiziposti za Costa Titch. Mbali na hivyo, kikubwa zaidi Diamond amebadili mpaka DP yake, display photo au display picha, na kuweka picha ya Costa Titch. Lakini pia ameposti video wakiwa behind the scene wakitengeneza ngoma ya Superstar ambayo Diamond alimshirikisha Costa Titch. Of course Costa Titch ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri wa mapiano kwa sasa South Africa au Afrika Kusini, na pia ameshawahi kufanya ngoma na Diamond Platinumz ya Superstar, lakini pia na Mbosso ya Shetani. Mbali na hivyo, Costa Titch alikuwa kama dancer wa ngoma ya Navy Kenzo featuring Vannessa Mdee, Kamatia Chini, Kamata Chini. Pia aliwahi kutokea. Kwa hiyo ni mmoja ya wasanii ambao walikuwa na mahusiano mazuri sana na Tanzania au na wasanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo Diamond, kifo cha Costa Titch kimemgusa sana, na nahisi alikuwa na ukaribu mkubwa sana na mshikaji, kwa kuwa walifanya naye ngoma na pia kamuunganishia Mbosso ambaye ni msanii wake kufanya kazi na Costa Titch. Rest in peace Costa Titch. Hata ukipita kwenye peji ya Diamond sasa hivi utakutana na picha ya Costa Titch juu pale. Diamond ametoa picha yake na kuweka picha ya Costa Titch. Ni heshima kubwa sana ambayo Diamond ameitoa kwa Costa Titch kuweka DP yake, msanii ambaye ana followers wengi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Diamond, lakini ameweka picha ya Costa Titch kwenye peji yake ya Instagram. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Diamond amempa mshikaji Costa Titch. Heshima kubwa na shout out sana kwa Diamond Platinumz. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.